Tupo kwenye msiba wa Maamur hapa Upanga na tupo kwa ajili ya safari ya mwisho ya kumsindikiza mzee wetu babake na msanii Meja Kunta, lakini pia bahati nzuri moja kati ya watu waliofika hapa ni msanii Lulu Diva. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
By the way, tuseme ni pole yao wote, si ndio?
Ya kabisa kabisa, ya ni pole.
Okay. Sawa, labda pengine ulipata nafasi labda Lulu ya kumwona mzazi wake na Meja?
No, labda kwenye simu tu, labda akimposti nishie kumwonaga I think. Yeah, kwa sababu anamposti postigi nadhani. Lakini sijawahi kuonana naye physical.
Okay.
Yeah.
Sawa, najua Meja ana kipindi kigumu, najua ni watu wa karibu ambao labda pengine imepata nafasi ya kuja kumfariji.
Yeah.
Hii ungeizungumziaje katika hali hii ambayo pia anapitia kwa sasa? Najua hata wewe mwenyewe ulipitia hii.
Yeah. Unajua unaposema kumpoteza mzazi au ndugu, kufiwa ni kufiwa tu. Yaani usilinganishe na chochote, alafu maumivu yani unaweza ukaichukulia neno ni kawaida, lakini maumivu yake ni mpaka huo unapitia hiyo situation. Hivi hivi huwezi. Yaani utasema tu naumia, lakini kwa sababu yaani unajua kiatu ambacho hujakivaa huwezi kujua kinabana namna gani. Yeah, kwa hiyo namuonea huruma Meja kwa sababu mzazi ni baba, baba ni nguzo. Alafu unajua mtoto wa kiume na baba wanakuwaga wako karibu sana. Kwa najua ni jinsi gani labda inawezekana alikuwa na bond na baba yake, whether way labda alikuwa na bond naye au alikuwa na naye. Kuondokewa kunaumiza. Kupoteza mzazi inauma sana. Yaani hamna kitu katika haya maisha ukikipoteza unatakiwa kukaa chini na useme kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mimi nimeondokewa kama wazazi wako. Yaani wazazi ndo Mungu wako wa pili duniani. Kwa hiyo yule ni baba yake, ni Mungu wake wa pili ameondoka. Kwa hiyo namfeel, najua anachokipitia japokuwa sijajua anapitia katika kiasi gani, lakini nimeshaipitia haya. Kwa hiyo naelewa. Cha zaidi ni kwamba kwa sisi Waislamu tunasema unapoondoka katika hii dunia, katika huu uso wa dunia, kuna vitu vitatu ambavyo unakuwa umeviacha. Maybe labda ulifanya sadakatul jaria, ina maana kwamba umefanya sadaka endelevu. Labda ushae kufanya, ulishatoa, ulishamsomesha mtoto yatima, au uliacha kituo cha watoto, na nyingine ni mtoto mwema, kumwacha mtoto mwema. Kwa hiyo ninachomsihi yeye Meja ni kuwa mtoto mwema, yule mtoto mwema, kumwombea dua baba yake. Yaani sasa hivi baba yake hahitaji chochote zaidi ya dua zake. Kwa hiyo ni kufanya, tunafanya yote, tunahangaika yote, lakini mwisho wa siku tunajua tunaye Mungu na tunamuomba. Kwa hiyo namuomba sana asiache kumwombea baba yake, amjalie Mwenyezi Mungu amgaie pepo Firdaus, amsamee madhambi yake na amuonee huruma na kaburi yake ikawe moja ya viwanja vikubwa vya peponi. Inshallah.
Ulipata taarifa labda pengine kwenye mazingira yapi? Ulikuwa nyumbani, ulipigiwa simu ama?
Ya msiba huu wa babake nani? Ah, okay. Nimepata taarifa mimi nilikuwa niko ofisini. Yeah, nilikuwa niko ofisini, nilikuwa najiandaa kutoka. Na nilipopata taarifa ikabidi nirudi nyumbani nikaoga tu nikaenda zangu nyumbani kwao kwenda kumuona. Sababu
Sawa, nilikuwa na ulifika nyumbani kwao na labda pengine mara ya kwanza baada ya kufika ulipata nafasi ya kuzungumza na Meja labda kumshauri kitu chochote?
yeah. Yeah, nilipata nafasi ya kukaa na Meja, lakini sasa kwa jinsi ninavyomuona Meja anaonekana kama ni mtu ambaye amekubali, lakini unajua kuna ile namna una maumivu inabidi ukubali kwa haraka tu, yani ili mradi kwamba okay, I handle the situation, lakini ni anapitia wakati mgumu sana. Yani nimemuona through hata kwenye macho tu anavyoongea, yani anacheka, anafurahi, anaona kama tu ni sawa, Mwenyezi Mungu amekubali na Mwenyezi Mungu ndo amepanga, sina la kufanya, ila anaumia, anapitia maumivu makali sana. Na mbaya zaidi, unajua ni ngumu yani kuingia kwenye moyo wa mtu ujue anaumia kiasi gani, lakini yule kijana anahitaji sana watu wakae nao karibu naye, sababu ni ngumu kuaccept, na isitoshe mama yake hana muda mrefu sana toka mama yake amefariki.
Okay.
Kwa hiyo naelewa ni jinsi gani anaumia. Yeah.
Okay.
Yes, siku moja kabla ya kutokea kwa msiba wa babake, Meja aliposti kupitia Instagram yake akisema anauza asset zake ili aweze kumtibia mzee wake, lakini watu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti kwa ukubwa wa jina lake, asset ambazo anaonekana kuwa nazo, wasanii wenzie ambao wameonekana akishiriki mara kwa mara kwenye matukio mpaka kufikia hatua ya kuuza asset zake, it means amekosa msaada kutoka kwa wasanii wenzie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nyinyi kama wasanii, inapotokea situation kama hii, mnaiweza kuihandle vipi? Yani kipindi ambacho watu wanaamini wewe una fedha unaweza kufanya jambo fulani, lakini umekwama mpaka unafikia stage ya kuuza asset.
Watu ambacho hawaelewi, sisi wasanii ni binadamu tu kama binadamu wengine. Yaani venye ambavyo kama una ndugu zako ambao labda umeona wamepata hiki na kile kitu kimeisha, kimepotea, kimefanya hiki, yaani ni vitu vya kawaida, yaani kuishi haya maisha. Alafu isitoshe sisi gemu yetu ya hapa Tanzania tukubali tu kwamba sisi sio kama wenzetu mbele. Sijui umenielewa, mziki wao unawalipa, game zao zinawalipa, sisi kwetu bado. Kwa hiyo hata kama wenzetu wanavyopata ni tofauti na sisi tunavyopata. Yes.
Mimi nadhani tunaenda kuzika sasa.
Yeah, jamani. Nashukuru.
Bismillahi wa billahi ala millati rasulillah. Bismillahi wa billahi ala millati rasulillah.
Nyanyua.
Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah.
Kama tayari.
Rasuli Muhammad.
Kinyanga kubwa. Kinyanga kubwa. Bado nyingine.
Tumsalie Mtume. Bismillahi wa billahi ala millati rasulillah. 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 Bismillahi wa billahi ala millati rasulillah.
Ala millati rasulillah. Bismillah ala millati rasulillah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Billahi ala millati rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasuli Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Mswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Naomba ubao.
Shika
Shika kwenye kona hapa.
Subiri kwa tuingize kwanza
Bismillah wa billahi ala millati rasulillah. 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 Bismillah wa billahi ala millati rasulillah.
Islam takbir.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Nasimama. Si unajua mimi na kamera sijui tuka.
Leteni babu, leteni.
Rasuli Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Leta pole. Subiri, leta pole.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Mama, subiri, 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 subiri. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Naomba wale inshallah watu waongoze waweke, alafu tuweke kusote kwa jamu. Ndugu zetu wale wa karibu. Meja uko wapi? Tuweke wa karibu. Meya uko wapi? Meya mko wapi? Meya, viongozi wetu tuwaruhusu mtuwekee, alafu tutabaruku kwa pamoja. Nurdin. Wapi wapewe viongozi? Diwani, diwani. Haya inshallah. Inshallah tuzikeni, tuzikeni. Tuzikeni, tuzikeni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.